Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Mtazamaji wa NYTV, mbele yetu tunaye mchungaji kiongozi wa kanisa la Magomeni. Atajitambulisha kwa ufupi jina lake, alafu tutapata maoni mawili matatu kuhusiana na maadhimisho haya ya miaka 80 ya kanisa la TAG, lakini pia na miaka 10 ya mavuno.
Asante mtangazaji wa NYTV. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Dunstan Daniel Kanemba, ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Magomeni Mikumi, Dar es Salaam, lakini pia ni mwangalizi wa makanisa ya eneo hili la Magomeni au Magomeni section, na tuko na furaha kubwa. We are so excited kwa ajili ya maadhimisho yetu ya miaka 80 na miaka 10 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Na kwa hapa Dar es Salaam ni makanisa mangapi ambayo yameweza kushiriki kwa maana ya section?
Tunayo makanisa 19 kwa section yetu nzuri ya Magomeni, na hayo yote tunatazamia leo yatakuja na wachungaji wao, ili kwa pamoja tuweze kuadhimisha miaka yetu 10 ya mavuno na miaka 80 ya TAG kwa ngazi ya sehemu.
Na kuhusiana na kulinganisha miaka 75 iliyopita ya maadhimisho ya miaka 75 na hii ya leo ya miaka 80, unazungumziaje utofauti au?
Namshukuru Mungu kwamba hii ya miaka 80 naona itakuwa na ufanisi na ubora mkubwa, kwa sababu moja, tumepata uzoefu. Unajua Biblia kweli inatufundisha kwa habari ya kumshukuru Mungu, inatufundisha kwa habari ya kukumbuka matendo makuu ya Mungu, na ndio maana tuna kitabu kinaitwa kitabu cha Mambo ya Nyakati, utunzaji wa taarifa za nyuma. Na tulipokuwa kwenye maadhimisho ya miaka 75, wengi tulikuwa bado na ugeni, kwa sababu ni vitu ambavyo hatukuvizoelea kufanya. Sasa katika ugeni kukosea ni kwingi, lakini sasa tumeshapata uzoefu, na ndio maana na ujasiri kusema haya maadhimisho yatakuwa bora sana mara nyingi kuliko yale, kwa sababu sasa tunafanya kitu tukiwa tunakijua. Ndio,
Na kutokana na tunazungumzia miaka 80, tunajua kwa kweli ni miaka mingi. Hata kama mtu ambaye ana celebrate birthday yake, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukamshukuru Mungu. Lengo hasa la maadhimisho haya sio ni tu ile kusema ni tunasherekea, tunakaa pamoja kwenye makanisa section, hasa lengo kubwa ni nini?
asante. Kwanza ni kukumbuka historia ambayo msingi wake ni neno la Mungu, kwamba Mungu anataka tukumbuke wema wake, matendo yake makuu na kazi zake za ajabu. Ndugu mtangazaji, miaka 80 kuwa na kanisa ambalo linaendelea likiwa na upendo, likiwa na umoja, si neno dogo. Nyuma ya hayo Mungu amehusika. Mungu ametupa viongozi mahiri, viongozi wa kiroho, kuanzia muasisi Emmanuel Lazaro, hata hivi ninavyoongea kwenye maadhimisho haya bado yuko hai, ni neno la kumshukuru Mungu. Badala yake akaja askofu wetu wa pili Dr. Lanuel Mwanisongole, naye angali hai hata sasa. Na sasa tunaye mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali wa awamu ya tatu. Our leader is so dynamic, na ni mtu wa maono, ni mtu mwenye ujasiri mwingi, na kwa kipindi hiki cha miaka 10 kanisa limepitia mapinduzi makubwa ya kiroho, ya idadi ya ongezeko la watu, elimu, lakini namna ambavyo kanisa limekaa katika mfumo wa kiutawala ni jambo la ajabu. Kwa hiyo tunaazimisha miaka 10 na miaka 80 kwa msingi wa kumshukuru Mungu, kwa sababu ni Mungu ameagiza, lakini pia tunaona fahari kwamba sisi ni miongoni mwa watumishi ambao tunaona mabadiliko na maendeleo haya.
Maadhimisho haya ni haki yetu na ni utukufu kwa Mungu, na ni kizazi chetu kijacho tuwaambie nini Mungu ametutendea ili waendeleze kazi nzuri ambayo Mungu anaifanya na sisi.
Siku za leo kumekuwa na imani potofu ambazo zimetokea ni nyingi, madhehebu yamekuwa ni mengi kiasi kwamba watu wengi wamekuwa confused na hiyo. Kuna mwingine unamuuliza anakuambia sasa hivi naamua kuwa mpagani. Kama kanisa la Mahali Pamoja tunasherehekea miaka 80 ya kanisa la TAG, tunazungumziaje kwa wale ambao tayari sasa hivi wako kwenye, yani hawaelewi? Wakristo wa leo wamekuwa ni wale wa kufuata mkate kama Yesu alivyosema, lakini alisema utafuteni kwanza ufalme wake. Siku za leo imekuwa ni kwenda kufuata miujiza zaidi kuliko neno la Mungu. Watu kama hao unawaambieje haswa kwa siku za leo? Lakini pia ni nini angalizo kwa wale ambao tayari wako ndani na wanatamani kwenda au pengine wana mapokeo ya kwenda kule labda kwenda kufuata miujiza?
Asante mtangazaji. Kwanza nipende jamii yote ijue kwamba si jambo geni, sio jambo la ajabu, kwa sababu tayari neno la Mungu Biblia imeshazungumza hayo kwamba kutatokea na ukengeufu wa imani katika siku za mwisho, na hayo ndiyo tunayashuhudia sasa. Lakini nini jukumu la kanisa? Jukumu la kanisa ni kuendelea kufundisha kweli ya neno la Mungu, kwa sababu mtu anapofahamu kweli anaweza kutofautisha uongo na kweli. Ni kweli kuna imani nyingi potofu na watu wamekuwa wakikimbizana huku na kule, lakini unaona msingi wao ni kutokulifahamu neno. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kati ya makanisa ambayo yanaweka mkazo katika mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Ndio silaha kuu ambayo itamfanya mtu aweze kuepukana na imani potofu. Kwa hiyo ni mwaliko, nichukue nafasi kuwaalika watu wanaonisikiliza, ikiwa wanataka kupona na ili wimbi la imani potofu, ni kutafuta mafundisho sahihi. Na nina ujasiri wa kusema kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kati ya makanisa yanayofundisha imani sahihi ya neno la Mungu, na milango ya kanisa letu iko wazi kuwakaribisha watu wanaotaka kujifunza kweli ya neno la Mungu ili wapone na huu uharibifu ambao kwanza leo umeanza nyuma, lakini sasa uko kwa wingi sana, kwa sababu watu wameamua kwa makusudi kuipotoa kweli, lakini wapo wachache ambao wanasimama na kweli ili Mungu abaki kuwa Mungu na shetani abaki kuwa shetani. Amina.
Na tukizungumzia miaka 10 ya mavuno, tunapo mtu anayekutazama sasa hivi miaka 10 ya mavuno, tunamaanisha nini haswa? Kwamba ilikuwa ni kitu tu kime raise kwamba tunataka miaka 10 ya mavuno, tunavuna nini ndani ya miaka 10 ya mavuno mnaosherehekea leo?
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Tunasherehekea miaka 10 ya mavuno. Ni maono ambayo Mungu aliyaingiza ndani ya Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambale alipoingia madarakani mwaka 2008. Mungu aliweka mzigo ndani yake kutaka kuona Tanzania inakuja kwa Yesu. Na huu ndio mpango wa Mungu kwa wanadamu wote. Sawa sawa na neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo sura 28 mstari wa 18 na kuendelea, Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa kinachofanyika hapa na maono ambayo askofu wetu ameyapata ni utimilifu wa lile agizo la Bwana Yesu. Mavuno ni kuwaleta watu wa Mungu tena ghalani mwa Mungu. Mungu yeye ndiye muumbaji na sisi ndio watu wake. Tulipotoka tukamfuata shetani, sasa Mungu anaturudisha tena kwake. Lugha ya kitheolojia ni kuvuna. Tunapomhubiri mtu akamwamini Yesu na kutoka dhambini akaja kwa Yesu, huyo amevunwa, amekuja kwa Yesu. Na lugha hii alianza kuitumia Bwana Yesu mwenyewe alipomwambia Petro na mitume, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo mavuno ni sherehe ya kuwaleta watu wa Mungu kwa Mungu wao, na jambo hili limefanyika kwa ufanisi mkubwa, na ndio sababu leo tunasherehekea.
Kwa hiyo kwa toka mmeanza mwaka 2008 mpaka 2019 sasa, kumekuwa na impact gani toka wakati ule mpaka sasa hivi, mpaka mnaweza mkasema sasa kweli kuna tumepiga hatua kwamba tulisema tunaanza jambo hili na sasa miaka 10 imeisha, kweli Tunaweza tukasema tumepiga hatua kutoka kule, labda mmekuwa na malengo ya kuwafikia watu milioni 1, maybe imefikia 500 au 1000 au.
Asante kwa swali zuri la kitakwimu. Tulipokuwa tumeanza mkakati wa miaka 10 ya mavuno, tulikuwa takribani wa Kristo 200,000 katika kanisa letu, na lengo lilikuwa kufikia watu milioni 2 ndani ya miaka 10. Na hivi ninavyoongea na wewe tumeshakaribia 100%. Tuna takwimu sahihi, na sisi kama wachungaji wa kanisa mahali pamoja tumeona ongezeko kubwa kwenye makanisa yetu. Kwa hiyo lengo ni kuvuna watu milioni 2 ndani ya kipindi cha miaka 10. Na leo tunamtukuza Mungu kwamba tumefanikiwa. Naweza nikasema japokuwa sina takwimu zote hapa, lakini naweza kusema kwa ujasiri, kwa utafiti niliofanya mdogo, kwamba tumefikia 99%. Na moja kati ya mambo makubwa tutayafanya leo pamoja na askofu ni kwenda kupanda miti katika shule yetu ya serikali hapo jirani, shule ya Mzimuni. Tuna vibali vya serikali na serikali imepongeza sana ushirika wetu wa kuona kwamba mazingira yetu yanakaa vizuri na watoto wetu wanasoma mahali ambapo pana kivuli na utulivu. Kwa hiyo sisi kama kanisa hatuishi tu kumhudumia mtu kiroho, tunamhudumia hata kimwili, na hatuishi tu kuwahudumia waamini wetu, tunaigusa pia jamii. Kwa hiyo tunapotoka kwenda mashuleni tunaigusa jamii yetu, tunaipenda nchi yetu na tunawapenda Watanzania. Kwa hiyo maadhimisho haya yanamtukuza Mungu wa Tanzania aliyetupa sisi neema ya kumjua na kumtumikia. Ningelipenda askofu wangu awasalimu watazamaji na wasikilizaji.
Niseme kwamba kibibilia jambo hili ni la muhimu sana. Tunapokuwa na sherehe hizi, tunaendeleza kuimarisha imani kwa waamini wetu ambao wameamua kumpa Mungu maisha yao. Na unajua kwamba wanapofanya sherehe hizi, watu wanakuwa na kumbukumbu kujua kwamba Mungu ametenda mambo gani katika wazazi wao na katika watumishi wa Mungu tangu walipoanza kazi ya Mungu. Na ndio maana tunatilia mkazo kwa ajili ya sherehe kama hizi, kuhakikisha kwamba tunajenga imani katika vizazi vyetu vyote vijavyo na wale waliopo kuzidi kuimarisha imani zao.